Kutuwezesha kufika hapa leo na kutupa hatua kufanya hii press conference. Lengo la kukutana hapa ni kupeana taarifa juu ya maonyesho ya kimataifa ya utalii na uwekezaji au kwa jina jingine ni Zanzibar Tourism Investment and Travel Exhibition ambayo inatarajiwa kuanza rasmi kuanzia tarehe 9 mpaka tarehe 11 mwezi wa pili 2023, yani baada ya mwezi, katika makumbusho ya Amani na makumbusho ya viumbe hai hapa Mji Mkongwe karibu na Mnazi Mmoja. Maonyesho haya ni mara ya kwanza kufanyika hapa Zanzibar na yatasimamiwa na Kamisheni ya Utalii kwa kushirikiana na taasisi nyingine za serikali kama tunavyoona Idara ya Makumbusho na Mambo ya Kale kupitia Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale, wenzetu wa ZIPA na taasisi nyingine za serikali pamoja na kutoka sekta binafsi. Tunategemea kuwa maonyesho haya yatafanyika kila mwaka, kunawezekana labda tarehe zikabadilika itapoonekana inafaa. Ndugu waandishi wa habari, lengo la kufanya maonyesho haya na umuhimu wa kufanyika maonyesho haya ni katika makumbusho yetu. Na sababu kuu ni kuweza kuunganisha utalii na mambo ya kale. Na maonyesho haya yana malengo yafuatayo. La kwanza, kuifanya sekta ya utalii kuwa sambamba na mambo ya kale kama nilivyotaja kwa awali katika maendeleo ya taifa na urithi wa vizazi vijavyo. Na pia kutangaza maeneo yetu ya kihistoria kitaifa na kimataifa ili wageni pamoja pia na wageni wengi zaidi watumie fursa hii kutembelea maeneo yetu pamoja na kukuza mapato ya taasisi hiyo na serikali kwa ujumla. Kama mnavyojua mtakumbuka kuwa Zanzibar tuna maeneo 85 ya kihistoria ambayo yametangazwa rasmi kupitia gazeti la serikali. Yapo mengine lakini haya ambayo ndo yapo rasmi. Hivyo itakuwa ni fursa adhimu kuyatangaza maeneo hayo katika maonyesho haya pia. Kwa hiyo ratiba pia itawaruhusu ambao watashiriki katika maonyesho haya hasa wageni wa kimataifa kwenda kutembelea pia maeneo yetu tofauti ya kihistoria na vivutio vingine vya utalii. Maonyesho haya pia yanakuja kutekeleza ilani ya mwaka 2025 kwamba inatutaka kuendeleza utalii wa matamasha, mikutano na unachosema labda products nyingine kama biashara na utamaduni ili kuhakikisha kuwa malengo hayo yanafanikiwa kwa nia ya kuongeza vivutio vipya vya kitalii ambavyo vitasaidia kukuza idadi ya wageni wanaoingia nchini pamoja na kuongeza ukaazi wa wageni wanaokaa Zanzibar. Kwa hiyo tamasha ni siku 2, mara nyingi watu watafika siku moja, siku mbili kabla. Baada hapo pia wataweza kutembelea maeneo tofauti hapa Zanzibar. Kwa hiyo hiyo pia itawafanya wataweza kukaa muda mrefu zaidi Zanzibar. Maonyesho haya yatasaidia pia kutangaza fursa za uwekezaji zinazopatikana Zanzibar, jambo ambalo pia litaweza kusaidia kuimarisha sekta ya utalii pamoja na sekta nyingine mbalimbali. Kama tunavyofahamu kwa sekta ya utalii ni mtambuka. Kwa hiyo na kama taasisi ambayo inaongoza sekta ya utalii ni muhimu kushirikiana na taasisi nyingine katika kuhakikisha kuwa tunapata uwekezaji ambao unaendana na mahitaji na matakwa ya jamii na serikali kwa ujumla. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaendelea kuwakaribisha wawekezaji katika sekta mbalimbali ikiwemo utalii, kilimo, makazi, afya na nyinginezo kwa ajili ya maendeleo ya Zanzibar. Na hili ni kwa ajili ya kuboresha vivutio vyetu ili tutoe fursa katika kuwekeza maeneo tofauti. Kama tunavyojua tuna visiwa vyetu hivyo vidogo vidogo, fukwe za mchanga ambazo tunaweza kuzitumia pia kuanzisha utalii wa michezo kama beach soccer, na pia kuja kusema ni ku experience ule Uzanzibari, yani ukarimu wetu, historia yetu, mila, silka na tamaduni zetu. Pia lengo la tamasha hili pia ni kuhakikisha kuwa tuna usalama katika mazingira ya uwekezaji, yani mazingira mazuri katika uwekezaji wetu.
Kwa hiyo tunashirikiana karibu na ZIPA katika kuandaa hayo maeneo ya uwekezaji katika utalii. Ndugu waandishi wa habari, kuongeza idadi ya matamasha na maonyesho mbalimbali ambayo yani tamasha hili litaweza kusaidia kuikuza Zanzibar na kuifanya kuwa maarufu zaidi kitaifa na kimataifa. Pia tutashirikiana na mashirika ya ndege kuweza kuleta wanaita hawa buyers kuja kuonana na wadau wengine hapa kama ni tour operators na hoteliers ili kwa pamoja waweze sasa kufanya biashara. Lengo jingine pia ni kuweka Zanzibar vyema zaidi kiutalii katika ramani ya dunia hasa katika nchi za Falme za Kiarabu, Marekani pamoja na Asia. Kuongeza siku za ukaazi kama nilivyotaja awali, hasa hapa Mji Mkongwe. Mara nyingi wageni wakija huwa hawatumii muda mrefu hapa Mji Mkongwe. Kwa hiyo tunataka pia iwe ni chanzo cha kuwafanya wabaki hapa Mji Mkongwe waweze kutembea na kufahamu zaidi na sio kuwa waende kwenye fukwe tu. Na jingine la mwisho katika malengo ya tamasha hili ni kuwafanya hawa ambao watakuja kutembea au kushiriki katika tamasha hili wawe mabalozi wetu kwa upande wa kutangaza Zanzibar na vivutio vyake pamoja na uwekezaji. Utaratibu wa kuingia katika matamasha haya, tamasha letu hili, maonyesho haya kama nilivyosema ni ya kimataifa na kibiashara zaidi na tofauti pengine tuseme labda na matamasha mengine. Kwa hiyo kutakuwa na utaratibu maalum wa kujisajili katika mtandao ambao utaingia kama ni exhibitor, buyer au visitor. Kwa hiyo tutakuwa na makumbusho madogo itakuwa ni buyers lounge yetu. Kwa hiyo pale ni kibiashara zaidi. Makumbusho makubwa itakuwa zaidi ni eneo la kufanya pia hizi panel discussion pamoja na workshops na ile exhibition yenyewe katika eneo la wazi. Kwa hiyo ratiba ya maonyesho haya, siku ya kwanza tutafanya uzinduzi pamoja na kuzindua ile buyers lounge, na kama nilivyosema kutakuwa na panel discussions na workshops ambazo zitajikita katika utasema travel, yani utalii zaidi. Siku ya pili itajikita zaidi katika uwekezaji katika utalii, na pia kutakuwa kuna panel discussions na workshops, yani majadiliano mbalimbali ambayo yanaendana na theme ya hii utalii ambayo ni greener tourism, yani Zanzibar ya kijani. Kwa tafsiri nyingine ni kuwa tunataka utalii uliokuwa endelevu. Kwa hiyo hii ni theme ambayo sio kwa ajili ya Zanzibar tu, lakini kimataifa pia sasa hivi kuna wito wa kuhakikisha kuwa tuna utalii ambao uliokuwa endelevu. Kwa hiyo tunaangalia ile sustainable ecosystem nzima ya utalii wetu. Na siku ya tatu itakuwa ni siku kwa ajili ya jamii ambao wanaweza kuja kutembea, lakini waweze kujisajili pia, kwa sababu hatuwezi tu tutakuwa tuna limitation ya watu ambao wanaweza kuingia kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kwa machache hayo tunapenda kuwatangazia wadau wetu wa sekta ya utalii pamoja na wawekezaji, tunawakaribisha sana katika maonyesho haya au tamasha hili ambalo kama nilivyosema awali litakuwa kuanzia tarehe 9 mpaka tarehe 11 February, makumbusho ya madogo na makubwa hapa Mnazi Mmoja.